Mohamed Besta atoe taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Nanganga Ruangwa yenye urefu wa kilomita 53.2. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, naomba kutoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara ya Nachingwea Ruangwa Nanganga kilomita 106 kwa kiwango cha lami, sehemu ya Ruangwa Nanganga kilomita 53.2 ambayo utaweka jiwe la msingi hivi leo. Mheshimiwa Rais, mkandarasi anayejenga barabara hii ni China 15th Group kwa thamani ya 50 billion point 3 na jumla ya bilioni 1.1 imetumika, ilikuwa ni sehemu ya ongezeko la thamani na vile vile zimetumika kwa kulipia fidia ya mali na ardhi kwa watu walioathirika na ujenzi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara unasimamiwa na TECU ambacho ni kitengo cha TANROADS, na maendeleo ya ujenzi mpaka sasa tumefikia asilimia 71. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa tumeshalipa bilioni 20.7 na zilizobaki zinaendelea kulipwa kwa utaratibu tulioweka. Mheshimiwa Rais, hii ni sehemu tu ya mradi ambao utaendelea kutoka Ruangwa kwenda hadi Nachingwea ambayo ni kilomita 57.6 na ipo katika bajeti yetu na itagharimu jumla ya bilioni 76.6. Baada ya kusema hayo kwa ufupi tu, na kwa kuwa ni vema nikuruhusu upate nafasi ya kuendelea na shughuli nyingine, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana mtendaji mkuu wa TANROADS. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa shauku kubwa ya wananandagala ni kuona unaweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hii. Kwa heshima kubwa nitamuomba waziri wa ujenzi akuongoze katika kushika vitambaa na nitamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu pia aweze kushika ili tuweze kukisogeza kwa pamoja kitambaa hiko. Nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Jiwe la msingi la ujenzi. Asante sana Mheshimiwa Rais, kazi ya uwekaji wa jiwe la msingi imekamilika. Tunaomba wananandagala kama walivyojitokeza na kwa mapenzi mema ulionayo.
Ruangwa oye! Nandagala oye! Mgeni wetu mmemuona, anapendeza. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu oye! Ruangwa kwa maendeleo, Nandagala kwa maendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko hapa, mawaziri, makatibu wakuu, kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, waziri wa ujenzi, na wananchi wote mlioko hapa. Kwa sababu ya muda wa mkuu wetu wa nchi, atakuwa na mikutano mingi njiani huko, mridhie tuende moja kwa moja kwamba leo wana Ruangwa tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi. Mheshimiwa Rais, hapa ni Nandagala, ndiko ambako mie nimezaliwa. Hawa unaowaona hawa Ndio wazee wangu, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao unawaona wamejaa hapa. Hapa Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi sana leo kwa wewe kuja hapa, lakini nimefurahi zaidi kwa zoezi hili ambalo umelifanya la kuweka jiwe la msingi wa barabara yetu. Moja kati ya kilio cha wana Ruangwa, wana Nandagala, Ng'au, Chimbila wakiwemo. Tulikuwa tunapata vumbi sana. Tulikuwa na vumbi sana hapa. Lakini kwa mapenzi yako uliamua barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami, na ujenzi unaendelea, umefikia 71% na umesafiri kwa lami mpaka na Mahema. Hapa tena walikufungulia ili upite uje ufike hapa Nandagala. Naona umepita pembeni, lakini yote hayo ni faraja yetu sisi kuona wewe unakuja hapa. Mheshimiwa Rais, mafanikio ya wilaya yetu nimeyaeleza kule Ruangwa. Nataka nikueleze nini kijiji hiki wamenufaika na utawala wako. Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani, jambo kubwa la kwanza ambalo Wanandagala hawa wangepata nafasi ya kusema hapa ni kitendo chako wewe kuridhia na kunichelewa mimi kufanya kazi na wewe ofisini kwako, niwe msaidizi wako. Kwa kweli mimi kwa mujibu ya wazazi wangu hawa, mama zangu na ndugu zangu, tumefarijika, na kwa niaba yao nataka nikuhakikishie nitakusaidia kazi usiku na mchana, wakati wa jua na mvua, ili nchi hii iweze kupata maendeleo. Wamekuelewa na hakika hawa shukurani yao ni hii ya kuja hapa mbele yao na wanakuona kwa mara ya kwanza toka umeingia madarakani, wamefarijika sana. Hapa wewe umefanya mambo makubwa. Moja, fedha ya barabara hii unaendelea kuitoa, wananchi wamefarijika sana, tumpigie makofi rais wetu. Mbili, hapa tulikuwa na shida ya maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji alikuja ulipomtuma na kumpa fedha milioni 500 na kutuanzishia mradi wa awali. Tumechimba visima viwili hapo vinaleta maji. Leo Nandagala shida ya maji imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, mradi uliotuletea wa kutoka Nanganga kwenda Ruangwa, kutoka Nyangao kwenda Ruangwa utapita hapa, na hapa ndio panajengwa tanki kubwa sana litakalopeleka maji kusukuma kupeleka Ruangwa. Mnacho oye! Nandagala oye! Mheshimiwa Rais, wakakombola huyu ananifanya mimi nisiseme hawezi. Mheshimiwa Rais, hapa Nandagala umetuletea fedha nyingi sana. Tuna kata mbili za jirani zinanufaika kwa pamoja na kata ya Mnacho. Umetuletea milioni 700, ukatuletea bilioni 1 na milioni 200 kujenga shule tatu. Moja ya wasichana Lucas Maria High School, na wasichana wenye wale pale Lucas Maria oye! Kwa hiyo wasichana wetu wote wako hapa. Lakini mbili, umetujengea sekondari hapa kijijini milioni 470 za awali, ukaongeza milioni 300 tena zinafanya milioni 800. Shule inaitwa Mary Majaliwa. Wanafunzi wa Mary Majaliwa mpo? Wapo. Kwa hiyo tuna shule hiyo, lakini pia shule ya msingi shule ya sekondari Mnacho. Shule zote hizi zinafanya eneo hili kunufaika na miradi yako. Mheshimiwa Rais, ile VETA imejengwa hapa. Baraza la madiwani liliridhia kuja kujenga VETA hapa, na kwa hiyo inanufaisha. Miradi hii mitatu minne mikubwa inafanya eneo hili nalo kupata huduma kwa ukaribu. Haya yote tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wamefurahishwa na ujio wako, wanakupa zawadi ya mambo unayofanya kwao wana Ruangwa, lakini pia wana Ndagala na Mnacho na Mahema. Kwanza wanakupa zao la ufuta kilo chache, Kilo 25 ambazo zinafaa pia kutafuna wakati fulani na mkate, zinakaangwa afu unawekwa kwenye mkate, basi unapata lishe. Mbili, wanakupa mbuzi wawili majike ili ukitaka kufuga sasa, si tutapeleka mpaka Kizimkazi, hakuna shida. Lakini tatu, wametoa ng'ombe mkubwa mmoja ili tumpeleke Kizimkazi, na sisi tuko tayari kumpeleka Kizimkazi. Kwa hiyo naomba upokee zawadi zetu hizo kwa niaba ya wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, tunatambua wewe una ziara ndefu, lakini wananchi hawa wamefarijika kuona na wamefurahi, wanataka wakuhakikishie, na mimi mwakilishi wao nasema sisi hatutakuacha kamwe. Mheshimiwa Rais, tutakuwa na wewe, tutavuka na wewe mwaka 2025 kwa ratiba yako. Naomba sasa nikukaribishe uweze kuwasalimia muda mfupi ili pia uendelee na ratiba yako ndefu ambayo inakufikisha leo Lindi mjini kupitia kituo cha Mtama. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nanda habari jalamba. Habari ja papano. Asanteni sana. Ndugu zangu, tumepita lakini kwanza nimshukuru Waziri Mkuu. Naomba tusikilizane wanakina mama. Wakina mama tusikilizane. Nimshukuru kwanza Waziri Mkuu kwamba ameridhia katika ziara yangu ya mkoa wa Lindi nifike hapa kijijini. Nifike kijijini Nandagala nije nione ndugu zangu. Kwa sababu kwake yeye ndiyo kwangu mimi. Waziri Mkuu alishafika kijijini kwangu Kizimkazi anakosema mara mbili. Sasa mimi ndiyo mara ya kwanza nakuja. Lakini niwaambie mimi ni dada yenu, ni shangazi yenu, ni mama yenu. Kwa hiyo na hapa ni kwangu pia. Asanteni sana sana sana. Lakini niwapongeze, Waziri Mkuu amesema mambo ambayo yametokea hapa. Na wakati nakuja nilikuwa nashangaa Waziri Mkuu, kutoka tulikokuwa mpaka huku umbali, na kwamba wananchi hawa wafuate huduma kule. Lakini nimefurahi kwamba huduma nyingi zimeshasogezwa hapa. Niwaahidi ndugu zetu kwamba tutaleta mambo makubwa zaidi yatakuja Nandagala. Haiwezekani Waziri Mkuu huyu anatumikia Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania, nyumbani kwake kusionekane, lazima tupaone. Kwa hiyo mbali na aliyoyataja, mambo zaidi yanakuja. Leo hii tumekuja kwa barabara kuweka jiwe la msingi, na manake ni nini? Rais akiweka jiwe la msingi, basi ujue huo mradi unakwenda kukamilika kwa kasi sana. Na mimi niwaombe wakandarasi na wasimamizi waende kwa kasi sana. Lakini nipongeze TANROADS, mkandarasi na wengine kwa hatua ambayo imeshafikia. Sasa niseme tu kwamba kwetu sisi serikali mafedha yapo. Tunasubiri certificate ziletwe, tulipe, kazi ziendelee. Lengo letu ni kuunganisha mkoa wa Lindi wote kwa lami. Lakini pia wilaya kwa wilaya ziunganike kwa lami. Na hilo ndilo linalokwenda. Kwa sababu naambiwa barabara hii itakwenda mpaka Nachingwea na nyingine za upande mwingine zitakwenda kuunganisha na wilaya nyingine. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 Wanalindi. Niwaombe mpokee maendeleo yanayokuja, tufanye kazi kwa pamoja. Langu kubwa moja la kuwaomba, maendeleo ni fedha ndugu zangu. Na fedha inapatikana tunapouza bidhaa. Na nyinyi ni wakulima wazuri wa ufuta, mbaazi na korosho. Na bei ya ufuta na mbaazi mmeiona mwaka huu. Tunafanya kazi tuone korosho nayo inshallah ije na bei nzuri. Sasa wekeni nguvu kwenye kilimo pamoja na shughuli nyingine mnazozifanya. Chapeni kazi kwa bidii tupate pesa nyingi ili maendeleo yaje zaidi. Mmenielewa ndugu zangu? Aya, nawashukuru sana kwa kunipokea kwa wingi namna hii. Kwa kunipokea kwa wingi namna hii. Leo kweli mmenikaribisha nyumbani.
Niwaahidi kwamba nitakuja tena. Kabla sikumaliza, niwashukuru sana sana kwa zawadi. Kina mama, nashukuru sana sana kwa zawadi. Waziri Mkuu amesema ufuta nitapaka kwenye mkate. Lakini si Wazanzibari tuna kitu tunaita kashata. Kwa hiyo ufuta huu unakwenda kutengenezwa kashata. Na watoto wanazipenda sana, lakini pamoja na mimi mwenyewe nawashukuru sana. Sisi Wazanzibari sio wafugaji wazuri, lakini tunashukuru kwa mifugo hii na wahakikishia na kwenda kuifuga vizuri. Maana yake nitatafuta wataalamu wa waangalie mbuzi na ng'ombe, Waziri Mkuu. Na kila wakizaa nitamwambia Waziri Mkuu ile mali imezaa, nipelekee salamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana kwa zawadi hizi. Nawashukuru mmenikaribisha nyumbani, nami nasema nitarudi tena. Asanteni sana, asante sana. Waziri Mkuu, asante sana. Asante sana.